David, tuambie wachezaji mmejiandaaje kuelekea kwenye mchezo ambao uko mbele yetu CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao tunacheza ugenini, lakini pia maandalizi kiujumla kwenu wachezaji.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika siku ya leo tuko salama, na pia kimaandalizi kila mchezaji yuko vizuri kuelekea katika mchezo huu. Tumejiandaa vizuri kwa sababu kila mchezaji anajua jukumu la huu mchezo. Ni mchezo mgumu ambao tumejiandaa kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata pointi ili tuweze kusonga mbele pia.
Tunaenda kucheza na timu ambayo yenyewe ishajihakikishia kwenda kwenye hatua inayofuata. Ni ngumu kiasi gani na ni rahisi kiasi gani?
Ya, hakuna urahisi kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo ukundi bado mpaka sasa. Kwa hiyo nadhani na mwenyewe unajua ni jinsi gani ambavyo mechi itakuwa ni ngumu. Mechi haiwezi kuwa rahisi hata siku moja, ndio maana hata na sisi pia tumejizatiti tuweze kupata pointi 3 ili tuweze kusonga mbele. Mechi haiwezi kuwa rahisi hata kidogo.
Tangu tunaanza maandalizi ya huu mchezo, wachezaji huwa mnazungumza nini kuelekea kwenye huo mchezo?
Toka tumeanza maandalizi naona morali iko juu na wachezaji, kila mchezaji anajua kabisa huu ni mchezo muhimu kwetu. Mchezo muhimu kwa maana ipi? Ni mchezo ambao unatakiwa utupe matumaini ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kila mchezaji na tukikaa pamoja na makapteni wamekuwa wakiongea kwamba ni mechi ambayo inatakiwa tuweze tukafanya vizuri. Kwa hiyo kila mchezaji anajua kwamba huu ni mchezo muhimu kwetu.
Nini mashabiki wa Simba wategemee kutoka kwenu siku ambayo mtarejea au siku yenyewe ya mchezo?
Kwanza tuwashukuru washabiki wa Simba, wamekuwa wakitunga mkono siku zote, na pili wasichoke, waendelee kutunga, lakini katika huu mchezo wa kesho kutwa pia tunahitaji dua zao, tunahitaji maombi yao, tunahitaji support yao ili tuweze kufanya vizuri.
Asante.